Siku unajishika kichwa.
Hapana mume wangu, wewe mwenyewe ndio hivyo, umekuja mikono mitupu na hapa nyumbani hatujapika.
Mke wangu, bahari leo kulikuwa hakuna kitu kabisa baharini. Alafu kingine mke wangu, unajua kabisa hali ingekuwa nzuri baharini, lakini kwa leo hivi mke wangu huwezi kukaa hivi. Ungeenda kwa mama Salma, ungeenda kukopa kwa mama Salma, kwani angekunyima?
Sikiliza mume wangu, siwezi kufanya chochote bila idhini yako. Siwezi kwenda kwa Mama Salma kukopa bila kuniambia. Wewe ni mume wangu, naogopa kufanya kitu chochote bila yako wewe.
Mke wangu, hali ni mbaya, kwa tutafanyaje? Nenda kakope kwa mama Salma, tuwezi kula hapa, hakuna kitu. Manyavu yamekaa tu hapa, mke wangu atuelewa.
Za saizi Mama Salma.
Safi Sophy, hali nzuri tu, sijui wewe kulikoni?
Safi vipi? Ah, shida Mama Salma, naomba unisaidie mwenzako.
Ah, shida gani?
Ah, yaani hapa tangu asubuhi Mama Salma sijala.
Hai, kulikoni?
Yaani mume wangu kaenda pwani, mambo mabaya, hajapata chochote. Nimekuja japo unga tu japo robo unikopeshe. Mume wangu akipata pesa kesho kutwa nitakurudishia.
Mwenzangu, nimekusikiliza ulivyoongea, nimekuelewa, lakini mmechoka ndugu yangu. Hilo ni lawama mwenzangu, kila siku. Hata mwenzangu sikopeshi. Wewe nenda tu, haina hata lazima. Sina cha kukusaidia mimi wala nini. Nimekuwa kila siku ombana ombana mwenzangu, mwanamke mzima usojikaza, mume akikosa basi kwa wenzio.
Salama, vipi hali?
Nzuri vipi?
Salama.
Samahani dakika. Nilikuwa naomba nikopeshe nyanya, vitunguu na bamia nikapike.
Ah, sikopeshi kabisa. Kutokana hali ya biashara ni ngumu sana na maisha ni magumu sana, yaani siwezi kabisa kukopesha sana, naomba samahani.
Naomba dakika nisaidie.
Nenda zako. Maisha yachukulia mikopo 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 ya nyanya na vitunguu uliona wapi? Hakuna bibi.
Piga makofi.
Baadaye ya kwangu. Na baadaye ya kwangu. Na baadaye ya kwangu. Na baadaye.
Usichukulie nimekuita hapa labda ukanichukulia mimi ni kibaka man. You know what I'm saying? Mimi ni mchizi, nimetoka Dar es Salaam town. Naishi Magomeni, wananiita Sharobaro. Nimekuja village kwa grandmother and grandfather. Kiswahili yani ni bibi na babu. Naona utakuwa hunielewi. Umenielewa? Nimegundua una kipaji, nimeona utakuzunguka, unafanya show, unafanya music. Unaweza man. Dar es Salaam hakuna watu wanapiga show kama wewe man. Wapo wasanii tu wana bana poor man. So hawana swaga. Una swaga. Una muonekano mzuri wa kisanii. Wewe ni handsome boy man. Nakupa siri moja. Dar es Salaam hakuna watu ambao wanafanya show kama wewe. Ukisimama stejini pale kwenye tuzo zozote zile, hakuna atakayechukua mkali wa stage man. Dar es Salaam mimi kuna mapromota kibao ambao najiona nao. Kuna mastudio makubwa. Makubwa mastudio, nitakuingiza studio utafanya show watu watakubali, unafanya bonge la pini, album unauza. Utakuwa tajiri man. So kwamba kuna mapromota ambao najiona nao mimi wanawaleta wasanii mpaka kutoka mbele.
Wakina Ja Rule, wakina 50 Cent. Sasa sio pale nilivyokuona pale uko pale nini una okay. Mimi siwezi style hizo kata miuno. Mimi nafanya music kutoka za mbele zile. Umeelewa? Yaani ndio napendaga zile. Hey baby, hey baby, hey baby, hey baby, hey baby. You know what I'm saying? Twende town man. Tukatengeneze hela babu. Unakaa tu na village nini nini. Unazeeka man. You a handsome boy. Unaishi na nani hapa nani kijijini?
Mimi
Yeah.
naishi na mke wangu.
Oh my God. So tatizo man. Tunamchukua tunaenda naye town. Mimi nitawalipia pesa man. Tunaenda town nitawalipia pesa. Kule utakula, utavaa, utaendesha, utaingia maklabu, utakunywa, yani sijui utakuwa, yani sielewi utakuwa ni mtu aina gani. Twende tukaongea na mkeo twende town. Oh shit, utanichafua man. Unaelewa? Twende town. Twende tukaongea naye man.
Twende kwa mke wangu.
Lazima utoke chicha man. Bling, you know what I'm saying?
Huyu ndo mke wangu. Mke wangu. Naomba mgeni kiti.
Ah, yo man, oi man, hey man. Nini man? Sasa sehemu iko fresh, nitatulia, nitakaa chini, nitachill. You know what I'm saying?
Hii sehemu yangu ya kazi na ndugu yangu nina mahusiano.
Oh my God. Wewe sio mvuvi tena, lazima uende town. Sio mvuvi tena man. You know what I'm saying? Shem ana uwezo mkubwa sana huyu jamaa. Yaani hastahili kukaa maeneo kama haya, ni tajiri. Inabidi aende town. Town mimi najuana na watu wengi man. Kuna wakina promoter Bonga, kuna wakina Masha Mabogi, kuna wakina Chief Kiumbe. Nitafanya naye ili kumpeleka kule mradi akafanyia promotion. You know what I'm saying? Club town hakuna wasanii ambao wanajua kushake kama hivyo. Ha? Wanabana bana pua tu, hawaelewi nini wana nini jinsi ya kufanya music. Twende town man. Umeelewa?
Umesikia mume wangu eti? Inabidi tuende town kama anavyosema shem nani vile?
Ah, unaniita Sharobaro man.
Kama anavyosema shemegi Sharobaro, tukaangalie na huko mume wangu. Huenda maisha yakawa sawa, si ndio shem?
Yeah baby, lazima awe tajiri, ataendesha mavogi, Malende Cruiser. You know what I'm saying?
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Karibu sana.
Asante. Nimekuja diwani,
Aha.
nimekuja kukuaga. Tunaenda mjini tuweza kuanza maisha mapya mjini. Mume wangu amepata mdhamini, kwa hiyo tunaamua tu tuende mjini tukaanza maisha mapya.
Ni kweli, lakini maisha mjini ni mazuri, lakini hapa yalikuwa ni magumu kwenu.
Sawa.
Lakini angalia mjini kuna madanganyiko ya kila aina. Usije ukamkimbia mwenzio na mwenzio akakukimbia wewe.
Nitajitahidi kwa hilo mama yangu. Yaani shida tulizozipata hapa kijijini, sidhani kama kitu chochote kitatuwezesha kumbadilikia mume wangu au mume wangu kunibadilikia mimi. Kwanza namwamini sana. Sasa mama, nimekusikiliza na nitafanyia kazi maneno yako. Mimi naona tu bora niende, maana muda ndio umefika, nasubiri mimi tu.
Ah, karibu sana.
Haya, Aisha, bye.
Nendeni salama.
Haya, bye mami.
Mwambie bye.
Haya. Tutaonana.
Ni haya.
Nyie vipi hapa? Sinaongea na nyie? Nimekosa njia au?
Sio wageni wa Sharobaro.
Sharobaro. Shalo, baby. Shalo. Ah, toka toka toka. Toka msubiri shalo wenu huko nje. Toka toka. Nachafulia hewa tu mndani. Toka, inuka inuka. Wewe toka toka. Shalo wenu huko nje. Toka toka. Toka. Ila sio vipi hawa?
Yeah, babe. Pa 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 pa. Baby. Baby. Pa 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 pa. Hey, Baba. Hey man. Oh shit. Echi. Tatizo liko wapi? Hamuoni mvua man, inabidi mwingie ndani man. Oh my God. Mbona mnakaa nje alafu isitoshe mvua inanyesha man. Sophy. Please, naomba tuingie ndani. Please, please, please H Baba, naomba tuingie ndani. H. Kumbuka kwamba mimi ndo rafiki yako man. Alafu isitoshe mimi ndo nilokuweka hapa. Okay baby. I'm so sorry. Samahani sana baby kwa kutokukutaarifu. Please calm down. Hem, njoo kae kwanza. Unaelewa baby? Please baby. Sit down baby. Baby. Sogea hapa man. Mbona umekaa mbali baby?
Ongea, kwani hapa sinakusikia bwana.
Oh shit baby. I'm sorry. Sogea. Kama nilivyokuambia baby, samahani sana kwanza. Kwanza naanza na samahani baby. Kwamba tulivyokuwa tumekuja ulikuwa haupo. Alafu isitoshe mimi nimetoka safarini man. Alafu simu yangu ilikuwa haina credit ambayo kukupigia wewe kukueleza kwamba nimekuja na nani hapa nyumbani. Sijui utakuwa umenielewa man. Huyu ni my young best friend. Anaitwa H Baba. Huh? Na yule pale man ni mkewe, anaitwa Sophy. Ni mke wake. Sijui umenielewa baby. Nimewatoa kijijini kwa bibi man. So kwamba nikakutana naye. Lakini lengo la kuleta hapa town, huyu ni mwana music. Anafanya music baby. Usimuone hivi, anajua kufanya music. Sijui utakuwa umeelewa man. Anafanya music, anaimba, anajua kutawala stage, yani ana miondoko yake mwenyewe, ana shake man. Like hapa nani Dar es Salaam mimi najua na mapromota wengi baby. Nitampeleka kwa mapromota, atafanyiwa kila kitu. Watamtoa kimziki, watampeleka studio, ha? Watamnunulia magari, watamjengea mpaka nyumba. Hawa ni matajiri wa baadaye. Najua hujui kumuona baby, lakini ukimuona utafurahi. Lakini nimekuja alafu hujaniuliza, umeingia tu ukawatoa nje, isitoshe mvua inanyesha. Kwa nini unakuwa huna huruma baby? Au unaninyanyasa mimi eh? Please, mimi ndo nilokukosea kwa sababu mimi nimewaleta hawa bila kukutaarifu wewe. Lakini kama nilivyokuelezea, credit nilikuwa sina.
Kitu ambacho nakuomba, hawa waache waendelee kuishi hapa hapa katika nyumba, man. Mnaelewa baby? Mpaka watakapopata mapromota ili waweze kuwasimamia kimziki. Amini, nakupa mwezi huu atakuwa bonge la tajiri. Atakuwa na gari, atakuwa na nyumba, atakuwa na kila kitu ambacho anakihitaji, man. Cause anajua kufanya music. H Baba lazima awe superstar Tanzania, Dar es Salaam. Umeelewa baby? Kwa hiyo yule ni mkewe na huyu H Baba wataendelea kuishi hapa mpaka pale mambo yao yatapokuwa. Utakuwa umeelewa baby? Okay baby. Inabidi uombe radhi man.
Nimeshakuelewa, ila sio unaniambia mimi niombe radhi. Wewe unatakiwa niombe radhi mimi? Kwa nini unaleta wageni bila taarifa? Mimi ningejuaje?
Okay. I'm so sorry. Please. Naomba nisamehe mimi kwa sababu mimi nilikuwa sijakutaarifu. You know what I'm saying? Please baby. Please baby. Umenisamehe?
Nimeshakusamehe.
Mchumba basi. Wow. Yeah. Okay, baby. Ungemchukua basi Sophy ukamwingiza ndani ili aweze kubadilisha nguo. Umeelewa baby? Si unaona nguo alizovaa zenye zimeloa, alafu isitoshe anajisikia baridi pale. Mchukue muingize ndani kama akabadilishe nguo. Fanya hivyo. Okay? Echi, nifuate kubadilisha nguo. Sophy, jisikie uko home, eh? Okay. Hey baby. Yeah, hurry, hurry baby. Yo, what's up, boss?
Sharobaro.
Yeah.
Mambo vipi?
What's up, man? Moza Platinum, man.
Eh.
Yeah.
Ah, Sharobaro.
Yo, baby.
Mhm.
Yo, what's up, bossy?
Cool. Sijakuona siku mbili tatu, vipi?
Ah, boss, si unajua masuala ya village nini, kwenda kumsalimia grandfather, grandmother, si unajua mbwa? What's up?
Sasa Shalo atakuniaga bwana.
Ah, bosi, si unajua masuala ya kumisi nini, matunda nini, mapeas, mapochopocho nini, ma girl money baby.
Ah? Okay, nafikiri kuna kitu kipya, manake ujio wako mara nyingi unakuwa wenye neema kidogo.
Yaani nimekuletea madini. Yaani kama kuna vitu vyenye ambavyo vina hela, basi nimekuletea madini. Yaani sio unachukua bosi, unachukua visanii vyako vya Dar es Salaam nini, kubana bana pua nini stejini, hawana swaga, hawana nini mauno nini. Nimekuja na bonge la msanii kutoka village.
Shalo, unajua wewe sio unanipanga alafu unaniletea watu ambao hawaeleweki, manake wewe unapamba sana alafu mwisho wa siku kazi ya kweli.
Yaani ni kwamba ni pesa man. Ukimuona.
Sasa huyo msanii ameshawahi kurekodi huko kwenye studio labda za kwao au ndio kwanza anataka kuanza au ni wa vipi? Hebu niambie kwamba mambo ya record label na kila kitu tunamwanzisha sisi au huyo mtu ni vipi? Hebu niweke wazi
Okay, umegusa sehemu nzuri man. Amini kwamba kama ni tunda basi ni bichi ndio linaelekea kwenye kuiva. Jamaa mshamba yani tunda hata halijamegwa man. Bado jamaa hajafanya kazi yote man. Hata studio hajui, ana vocal, ana swag yani.
kwa kwamba ni pesa, tuseme tunaanza sisi kumtambulisha.
Tatizo ni pesa, alafu pesa kwako nini kitu cha kawaida.
Okay. Kila kitu hapa. Sasa cha kufanya, shika.
Yes.
Make sure kwamba unamfanyia shopping, sawa? Unamweka soap soap nywele, kuanzia nguo, kila kitu.
Nataka nikija nikimuona nimuone mtu msafi. Si unajua sipendi si tofauti kabisa na watu wachafu chafu.
Yeah, bosi.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo nakuachia kila kitu wewe.
Amini kwamba hapa imefika. Masuala ma brain nini manini nini, kila kitu niachie mimi man. Ondoa shaka juu ya hilo man.
Sawa.
Cause nitasimamia kila kitu man.
Nakuamini.
Unajua mimi mzee wa mabling nini, mzee wa maswaga, mauzo nini, platina na bana. Unaweza kubana pua, unaelewa baby?
Okay, mimi nakuachia kwa sababu sasa hivi kama baada ya dakika ngapi nina meeting. You just fanya kama hivyo.
Yeah baby.
Haya, poa, haina noma.
Sasa mambo ya ga.
Bye.
Yeah baby. Bosi, kuhusu swala hili niaminie man. Kila kitu kitakuwa kimeenda. Oh.
Oh man.
Yes! Ni habari njema man. Habari njema man. Habari njema baby. Hamwezi kuamini kwamba bonge la habari njema. Unajua masuala ya swaga baby. Tuna swaga. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie, umeelewa? Yeah, nimekwenda kwa promoter wa kwanza. Akanichomolea man. Nikaenda kwa promoter wa pili, anacheza kikabasa. Na mwingia mzee mzima promoter wa tatu. Nikampigisha somo, nikampamba, nikamweka swaga, nikamweka warembo madeshdesh baby. You know what I'm saying? Kuanzia leo H Baba amepata promoter. Umeelewa man? Promoter nini? Promoter na swaga, promoter na man, promoter na pesa. Unajua zile? Promoter handsome boy, promoter wa mambo bling bling nini, mabogi, magari, malende cruiser, sijui manini kila kitu. Sijui umeelewa baby? Promoter ametoa pesa ili H Baba aingie studio, you know what I'm saying? Mambo ya umeelewa baby? Promoter ametoa pesa H Baba akaingia bling dukani. Pesa za kuingia saluni. H Baba ni tajiri baby. Sitakuwa umeelewa? Hapo H Baba, hapo Sharobaro, hapo H Baba, hapo Sharobaro. Sitakuwa tumeelewana man. Kwanza H Baba yuko wapi man?
Yuko bafuni anakoga.
Anakoga. What's up? Oh shit! H Baba! H Baba,